Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Karibu sana kwenye sehemu nyingine. Tunazungumzia mitego ya kiroho na tumeanza sehemu ya kwanza. Nikakwambia moja ya mtego maarufu sana ambao adui anautumia na watu hawajui ni ngono, kuweza kuiba hatima za watu, biashara zao, ndoa zao, vitu walivyo navyo. Kwa hiyo unakuta wana maombi, Baba nipe ndoa, lakini ndoa tayari alishapewa. Shida ni kwamba iliibwa na hajui iliibwa kupitia nini? Ngono. Kuna kijana alianguka naye, kuna dada alianguka naye. Yule dada alikuwa wakala wa kujua kwa kutokujua, na ile ndoa ikawa imechukuliwa. Adui alimtumia kuchukua alichonacho, kwa sababu ngono ni transactions, ni mbadilishano wa roho fulani na roho nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaibiwa huduma kupitia tendo hilo hilo la ndoa, haleluya, ambalo si halali, haleluya, ambalo mnafanya nje ya ruhusa ya Mungu mwenyewe. Ndio maana unatakiwa kuwa makini, uruhusiwi kufanya tendo hilo kabla ya ndoa, ni hatari sana. Sasa nataka niende kwenye mtego wa pili ambao adui huwa anatumia kwa watu na hawajui, kuiba kile walichonacho. Hii inaitwa zawadi. Zawadi. Nataka leo nikufundishe utajuaje hata hii zawadi kwamba ina shida. Hii kwamba hii zawadi ina shida. Haleluya. Sasa mtego wa kiroho unaoitwa zawadi. Zawadi inaweza ikatumika kumfunga mtu vizuri kabisa. Ukisoma ile Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 1, tunaona hapa kwamba kitu chochote kile ambacho kimewekwa wakfu katika ufalme fulani wa giza kinaweza kikatumika kumnasa mtu. Okay? Kwa hii zawadi ninayozungumzia ni zawadi ambayo imewekwa wakfu kwa ajili ya kuharibu. Huyu mtu haji kwa bahati mbaya. Huyu ni mtu ambaye anakuwa amejipanga kabisa na kuna kitu anakitafuta. Na wengine mara nyingi unakuta ni mdada, umekuwa anataka jamaa anguke na wewe umekataa. Anaanza kutumia tekniki ya zawadi. Nimewapa ushuhuda wa yule dada ambaye baada ya kuwa ametangazwa na yule mchungaji wa giza, hakuwa wa Mungu yule, akawa amekataa. Yule mchungaji akaanza kuwa anampa zawadi zawadi. Wadada wengi wao wanaona ndo wanapendwa. Kwa hiyo moyo wake ulipolainika akaanguka kwenye ngono. Kwa zawadi inaweza ikatumika kama mtego wa kiroho wa kunasa ulicho nacho, wa kuharibu kabisa maisha yako. Yoshua 7:1, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Kitu kilichowekwa wakfu. Hii inaweza ikawa ni zawadi. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Haleluya. Hii sasa, hii ilikuwaje? Wana wa Israeli walienda kuchukua vitu vilivyowekwa wakfu upande wa pili kwenye taifa linaitwa Ai. Taifa lilikuwa dogo kuliko mataifa yote, lakini walipigwa. Maana yake ni nini? Adui anaweza kutumia kitu chochote kilichowekwa wakfu au zawadi, sawa, kukutenga mbali na Mungu. Maana yake ni nini? Ukishakaa mbali na Mungu, ulichonacho ulichopewa na Mungu, shetani anaweza kukichukua. Maana chochote ambacho unacho, unacho kwa sababu Mungu yuko na wewe. Mungu akishaondoka na wewe, ukipishana na Mungu, maana yake kile kitu shetani ana nguvu ya kukichukua. Watu wengi hawajui hicho. Kwa watu wengi wanaenda makanisani, wanaombewa, wanapewa ndoa, akishapewa ndoa, akishaolewa anaacha kwenda kanisani. Shetani atakichukua. Maandiko anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Msipomtii Mungu, maana yake shetani mnamvuta kama sumaku, anakuja kwa spidi. Sasa nataka nikuonyeshe kwanza aina ya zawadi ambazo unapaswa uwe nazo makini. Uwe nazo makini. Lakini utajuaje sasa kwa namna tu ya kimwili kabla hujaingia rohoni kujua kwamba hii zawadi sio salama kwako? Sawa. Namba 1, zawadi yoyote ambayo utapewa, mfano mpo kwenye mahusiano, kwenye uzinzi wenu au uchumba tuseme. Haleluya. Alafu kama unaletewa zawadi aina moja, hata kama umeolewa kabisa kwenye ndoa, huyu mwanaume anakuwa anakuletea zawadi ya rangi moja. Kwa mfano, zawadi labda nguo, anakuleteaga nyekundu tu. Usiseme anapenda rangi nyekundu, sio kweli. Nakwambia from experience ya deliverance nyingi ambazo Mungu amenipitisha. Sawa? Lakini lazima ujue kitu chochote kikishajirudia ni kitu cha kiroho. Chochote ukiona kinapata ni kitu cha kiroho. Ukiona unafanyiwa kitu kile cha aina moja, Hicho ni kitu cha kiroho. Kuna dada mmoja alitoa ushuhuda. Alikuwa kwenye mahusiano na kijana. Yule kijana anatoka familia za wachawi huko. Huyu dada ameshaharibiwa ufahamu. Ameshanaswa. Amefungwa ufahamu wake. Yule kijana wazazi wake wanamwambia yule kijana atoki familia nzuri, achana naye. Yeye anasema nimempenda hivyo hivyo. Kumbe yule kijana alikuwa amemloga. Na yule kijana, huyu dada alikuja kujuaje? Baada ya kuombewa, alipofunguliwa ufahamu akamkataa pale pale. Kumbuka dada ameshapigwa na wazazi wake, yuko huko hospitali hoi. Mchungaji anamwombea. Yale marondo yanalipuka. Then anafunguka anasema kijana mimi simhitaji. Hapa akaanza kukumbuka alikuwa anampelekeaga zawadi za rangi moja nyekundu, nguo za ndani nyekundu tu, nyekundu, hajawahi kubadilisha. Umeelewa? Moja ya njia ya zawadi kwamba hii zawadi ni kwamba inakuwa ya rangi moja. Nielewe tu rafiki yangu. Najua unaweza ukaanza kuhoji hoji na hizo hizo roho ndo zinapishana na wewe. Namba mbili, aina moja ya nguo. Yaani unakuta anakuleteaga zawadi ya nguo ya ndani tu. Nguo ya ndani tu. Soksi tu peke yake, soksi tu peke yake. Anatafuta hatua zako, anatafuta kizazi chako, anatafuta uzao wako, anatafuta ndoa yako, anakupa aina moja, aina moja, aina moja, aina moja, aina moja. Unajua kuna wadada mchawi anaweza kukuangalia akajua tumbo lilobeba, si ndio? Ni la watoto ambao ni watu wazito makuhani. Hata akisha shetani ubebi mimba au anawachomoa. Hata atafanyeje? Moja ya njia ni nini? Anaweza kutuma wakala akawa anakuletea zawadi ya nguo za ndani. Unanielewa? Unavaa, unavaa, unavaa. Unashangaa kila mimba inaanguka, kila mimba inatoka. Wanatoa kafara, wanachukua. Maana hawataki hao watoto wakija duniani watasumbua. Dada yangu mwenyewe mimi niliwahi kumwombea, alikuwa mjamzito. Na ile spirit ikasema huyu hatakiwi kuzaa watoto kwa sababu akizaa watoto atakuja kutusumbua. Ndio maana kuna wamama mna vita sana kwenye eneo hilo, kwa sababu adui hataki hao watoto. Shetani anaweza kujua watoto uliobeba ni wa aina gani. Lakini pia nataka nikuonyeshe utajuaje hii zawadi kwamba ni mtego. Tarehe ambazo zinatolewa. Yaani unakuta jamaa anakuletea zawadi mwisho wa mwezi tu. Sio kwa sababu analipagwa mshahara mwisho wa mwezi, pesa anakuwa nayo kabisa. Lakini kuna tarehe fulani tu, kuna tarehe. Na ukishaona kitu kinafanyika tarehe fulani, tarehe fulani, ujue hicho kitu ni cha kiroho. Nimekwambia wherever there is a pattern that is spiritual. Hallelujah. Lakini kuna wengine anakupa zawadi na wakati anakupa anataka kupokea kwa mkono fulani tu. Sasa wewe unaweza ukafikiri ni comedy, unacheka cheka. Kwa nini lazima nipokelee mkono wa kushoto jamani? Ni maelekezo ya kiroho. Zawadi zenye masharti masharti hayo. Oh, hii usiivae sasa hivi, ivae usiku. Usivae sasa hivi, ivae usiku. Oh. Kila akikuletea hii usio ya kuvaa, hii huo unavaa Jumamosi, hii unavaa Ijumaa. Nakwambia hii kitu kwa sababu watu wamekutana navyo. Wewe kama hujakutana navyo huwezi ukaelewa. Haleluya. Sasa nikupe tu zawadi ambazo ni unapaswa kuwa nazo makini. Aidha zile zawadi au uziokote tu, maana kuna wengine wanaokota kila kitu barabarani. Namba moja, pete. Ogopa sana zawadi ya pete. Kama huyo mtu umwamini usichukue. Unajua kwa sababu gani? Nilikuwa namfanyia dada mmoja muila kideliverance. Wakati namuombea, kumbe akiwa mtoto mdogo, Roho mwenyewe akamuonyesha akiwa mtoto mdogo aliokotaga pete akaivaa. Ndo akafunga ndoa na hayo majini. Mamizimu kwanza ya huko ya Wamburu huko. Kwa amekuwa yeye kwenye mahusiano ni kuachwa achwa tu. Akisha uchumba nimekaribia kuingia, wanakuja ukikaribia kuna hiyo, wanakuja ukikaribia tu wanapotea. Wengine wameshalipa. Lakini wanaona wanapotea. Kumbe kaolewa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona wewe ukikaribia tu kwenye swala la ndoa, wanaume wanakukimbia au wadada wanaondoka, wewe una ndoa nyingine. Kwa hiyo hairuhusi hiyo ndoa nyingine. Hiyo ndoa ya kwanza ndio ina uhalali. Kama haijaondolewa hiyo, hakuna ndoa utafunga mwilini. Na hiyo ndoa inaweza ikawa ya hii ndoa ya kipepo. Utajuaje? Unaanza kuota kama ni mdada unaota mara mjamzito, unaota unafanya mapenzi, mara unaota unajifungua, mara unazaa katoto kana meno, kanakula ugali. Wewe unahitaji deliverance. Haleluya.
Nataka ujue hichi pete, usiokote pete na usipewe zawadi ya pete kama huyo mtu muamini. My friend, pete inatolewa kwa idhini ya mtumishi wa Mungu. Sio unajisikia tu eti ngoja niende nikanunue madukani, mnavalishana. Huo ni uchanga wa kiroho na ni hatari sana. Kama umefanya hivyo, hakikisha unabatilisha, unavunja agano la pete kwa jina la Yesu. Mwingine hata ninavyoongea tu hapa, unaweza ukasikia kidole chako cha pete kinawasha. Maana yake ni nini? Aidha hiyo pete uliyovalishwa kwa mwili au uliota kwenye ndoto unavalishwa pete. Na wanakuletea huyo huyo ambaye unamtamani awe mmeo, ndio huyo huyo anakuvalisha pete ili usikatae. Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ambayo ni hatari sana ni pete. Zawadi ya pili ambayo ni hatari sana ni nguo. Hii nimeshaielezea. Unaweza kuletewa nguo ya rangi moja, nguo za ndani, au socks. Nataka kuchukua hatua zako. Nguo ya ndani. Wanataka tu nguo ya ndani. Wachukue uzao, wachukue watoto wako, mimba zianze kufa kufa, kuharibika. Haleluya. Mwingine anapoongea hapa na kuombea Mungu afungue macho yako, ukumbuke ni wapi. Maana watu wamefungwa na hawajui. Na hivi ndo njia, ndo mitego ya kiroho ambayo adui anaitumia. Namba 3, viatu. Viatu my friend. Kuwa makini sana zawadi ya viatu. Yaani usivae tu kila mtu anayekupa zawadi. Kuna yaani hapa nakupa precaution ili kama kuviombea uombee hata kama ni mfungo wa siku 3. Na ni vizuri kumuuliza Roho Mtakatifu. Maana akisema usivae usivae. Usiseme una upako. Viatu vinafungaga hatua za watu. Yaani anakupa kiatu, ana exchange. Remember, anything that is given is an exchange. Chochote tunachopewa ni mabadilishano. Haleluya. Yaani huwezi ukapokea kitu kama hujatoa. Kwa hiyo wakikupa viatu, ile furaha yako tayari umeruhusu. Unafurahia hapa tayari. Haleluya. Viatu unaweza vikatumika kufungwa hatua. Hapa ndo baadaye utaanza kuota mara kiatu huna, mara uko peku, mara nini. Hapo maana yake utajikuta mambo yako yanakuwa mazito. Vitu vyako vinaenda vya ugumu. Na hawa mara nyingi unaweza kukuta kwenye ulimwengu wa roho anakuwa anapoteza viatu vyake. Kingine ambacho kinaweza kikatumika ni mawigi. Wadada wengi wamefungwa sana ufahamu. Sasa hapa tumaanishi kwamba usivae hivi vitu. Maana kuna watu ndio mafundisho yao hayo. Ila nataka nikwambie uwe na precaution. Sawa. Mawigi watu wengi sana yametumika kufunga. Lazima ujue shetani moja eneo ambalo amewekeza ni kwenye mawigi, kutengeneza mawigi. Na makampuni mengi ya mawigi sio makampuni ya watu wa Mungu, ni makampuni ya upande wa pili. Kwa lazima ujue, ukishajua hicho, maana yake utakuwa makini. Sio kila wigi unavaa tu. Kisha unaomba, unatakasa kwa damu ya Yesu ya kutosha. Kitu kingine ni heleni. Kitu kingine ni pedi. Kwa makini, anakuletea zawadi ya pedi. Ameshanuiza vitu vyake huko, ametoa kwa mganga, ameweka wakfu kwa mganga. Wewe unakuja tu unaweka unapachika. Mara siku hazieleweki. Usichukulie kawaida. Ukishaona siku zako hazieleweki, maana yake upo kwenye kifungo. Umenielewa? Mara ghafla mimba zinatoka. Ile pedi ile. Mara ghafla ndoa unaachwa achwa. Mara harufu haieleweki. Mara maumivu makali. Nataka hivi vitu vishike. Unahitaji deliverance. Yesu anakupenda. Ingia kwenye toba, alafu Yesu atakufungua. Kama unanisikiliza, hakikisha unanitafuta kama una haya matatizo.